Wama lakum, aya 10 inaendelea, namna nini nyinyi? Wama lakum, namna nini nyinyi? Alla tunfiqu fi sabilillah, hamtoi mali zenu yani katika njia ya Allah. Kwa nini hamjitolei katika njia ya Allah? Nataka mpewe nyinyi tu. Wama lakum, mna nini nyinyi? Alla tunfiqu, hamtoi. Unasema kwamba an masdariya na la ni zaida kama qil. Wama lakum, namna nini nyinyi? Alla tunfiqu, hamtoi mali zenu, fi sabilillahi, katika njia ya Allah. Walillahi mirathu samawati wal ardi, walillahi mirathu samawati wal ardi, na hali ya kuwa ni wa Allah urithi wa mbinguni na ardhini. Walillahi mirathu samawati wal ard, na hali ya kuwa ni wa Allah urithi wa mbinguni na ardhini. Vyote vilivyomo katika mbingu na ardhi ni vya Allah tabaraka wa taala. Yarithu kulla shay'in fihima wala yabqa li ahadin malun, vyote hivyo katika urithi na milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndio mrithisha anayemtaka na akampa anayemtaka, hivyo hivyo mpaka ulimwengu unakwisha, na vyote vitabaki katika milki yake subhanahu wa ta'ala. Yeye ndio mmiliki wa kweli. La yastawi minkum, kwa itakuwa tukifanya an masdaria la zaida, itakuwa ni ayu shay'in yamna'ukum, kitu gani kinawazuia nyinyi kutoa fi sabilillah. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal, hawalingani sawa katika nyinyi ambaye ametoa mali yake kabla ya kukombolewa Makka, waqatala, na akapigana. La yastawi minkum, hawalingani sawa katika nyinyi man anfaqa, ambaye ametoa min qabli al-fathi, kabla ya kukombolewa Makka, waqatala, na akapigana. La yastawi minkum, hawalingani sawa katika nyinyi man anfaqa, ambaye ametoa mali yake min qabli al-fathi, kabla ya kukombolewa Makka, waqatal, na akapigana. Ulaika, hao waliotoa kabla ya fathu Makka, a'dhamu darajatan, ni watukufu zaidi kwa daraja. A'dhamu darajatan, ni watukufu zaidi kwa daraja. Min alladhina anfaqu min ba'du, kuliko wale waliotoa baada ya kukombolewa Makka. Min alladhina anfaqu min ba'du, kuliko wale ambao au kuliko wale waliotoa baada ya kukombolewa Makka, waqatalu, na wakapigana baada ya fathu Makka. Hao waliotoa kabla ni wakubwa zaidi kwa daraja kuliko wale waliotoa baadaye, baada ya kuwa Makka ishakombolewa, iko chini ya Waislamu. Waliokuja kutoa kipindi kile hawatawafikia wale waliotangulia kabla, daraja yao ni kubwa. Wa kullan wa'ada Allahu alhusna, na kila mmoja katika makundi mawili hayo. Wa kullan, na kila mmoja katika makundi mawili hayo, wa'ada Allahu alhusna, amemwahidi Allah pepo. Wa'ada Allahu alhusna, amemwahidi Allah pepo. Wallahu bima ta'maluna khabir, wallahu bima ta'maluna khabirun, na Allah kwa yale mnayoyatenda ni mjuzi. Wallahu bima ta'maluna khabirun, na Allah kwa yale mnayoyatenda ni mjuzi. Hapa al-infaq hapa inakuwa ni shamil likulli shay, amara Allah bil-infaq.
Al-infaq huna shamilun likulli shay'in amara Allah bil-infaq. Infaqi hapa kutoa kunaenea kutoa kote ambako Allah tabaraka wa taala aliamrisha watu watoe. Linfaqi fihi, kutoa ndani yake. Linfaqu ala nafs, mtu kutoa kwa ajili ya nafsi yake yeye, wa ala zawja, juu ya mke, wal ahli wal fuqara, wa fi dinillahi fi sabilillah. Infaq ni shamil. Zaidi inakusudiwa pia kutoa kwa ajili ya kuipigania na kuinyanyua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hii ni katika aya zinazoonyesha fadhila kubwa walizonazo masahaba. Masahaba fadhila zao ni kubwa, hawatalingana na wengine. Wale waliotoa mali zao hapo kabla, daraja zao ni za juu zaidi. Angalia baina Allah tabaraka wa taala ametofautisha waliotoa kabla ya fathu Makka, yani kabla ya kukombolewa Makka, na Makka ilikombolewa mwaka wa 8 Hijiria. Masahaba wote hawa waliokuwa kipindi hiki kabla ya kukombolewa Makka wakawa wamejitolea mali zao kidogo au kikubwa. Allah subhanahu wa ta'ala tuthibitishia kwamba hao ni ulaika a'dhamu darajatan, hao ni wakubwa zaidi kwa daraja kuliko wale waliokuja sasa wakatoa baada ya hapo. Maka ishakombolewa na wao wakajitolea. Hili ni jambo la kwanza ambalo ni kubwa linapatikana katika aya hii kwa upande wa masahaba. Lakini pia aya inaonyesha kwamba masahaba wako katika tabaqat, wako katika daraja tofauti. Aya hii pia inaonyesha kwamba masahaba wako katika daraja tofauti, hawako katika daraja moja. Hilo liko wazi. Lakini pia inaonekana aya hii inaonyesha kwamba namna kutoa kulivyokuwa na fadhila na ubakhili namna ulivyokuwa ni kitu kibaya. Lakini lau wangelijua wale mabukhala, mabakhili, kwamba lau kwamba wakitoa ndio sababu ya kufunguliwa milango ya khairi na baraka, basi wangetoa zaidi na zaidi, lakini hawajui tu. Katika utoaji kuna baraka. Kuna watu ni mabakhili, sisemi mabakhili kuwapa watu wengine, mabakhili mpaka kwenye nafsi zao. Yeye apenda zile pesa azione kila wakati yuko nazo kwenye mkono, utazitazama au utaziweka mahali, utazitazama afu azirudishe hapo hapo. Hauna raha tu kwamba ana pesa, hawezi kutumia, yuko tayari yeye awe vyovyote alivyo, kwa hali yoyote ile, asile, asivae vizuri, yani yeye ni bakhili mpaka kwenye nafsi yake, bakhili kwa maana ya kalima. Baadhi ya wanachuoni wameandika vitabu kuhusiana na al-bukhala, watu mabakhili, akaelezea habari zao tofauti tofauti. Al-bukhl ni kitu kibaya sana. Kuna watu wamezoea kupewa, hawakuzoea kutoa. Basi akitoa hata kama kwa ajili ya nafsi yake, atoa huku ananungunika, hana budi kwamba sasa itakuwaje, nisipokula mimi nitakufa mimi, kwa ndio atoa sasa. Na kama atatoa kumpa ahli yake na watoto wake, atoa huku asema tu, anungunika, ninatoa pesa zangu hapa, nyinyi mnaleta ujinga tu hapa, nyinyi mjui mmezipata vipi, nyinyi hivi na hivi, asema tu, hamjui tunavyohangaika sisi, hamjui tumefanya hivi. Na akiambiwa kuna kitu fulani, kitu cha kwanza atakachosema atasema sina. Basi mimi sina pesa, lakini anazo. Mpaka ingie chooni kwanza azitoe kwa zihesabu, alafu chukua hii. Kuna watu wana tabia hizo na maneno juu atatoa na huko anasikitika. Na sasa za kazi gani tukozipeleka makumbusho? Au uliambiwa uko akhira tunakuwa na pesa. Kwa toa pesa katika misingi yake. Lakini mara nyingi watu hawa mabakhili ambao wana ubakhili katika kutoa pesa zao kwa ajili ya mambo yenye manufaa na mambo yenye maana katika huu ulimwengu, pesa zao zinatoka katika njia za ajabu kabisa, mara moja zinaondoka baraka. Kwa hiyo akitazama kweli, mbona nimepata pesa nyingi, lakini nimetumiaje tumiaje hapa? Pesa haina baraka, haina baraka kwa sababu hutoi wewe. Wewe hutoi. Kwa hiyo zinaliwa kwa njia nyingine isiyokuwa wewe, kwa njia ambayo wewe huijui. Anakutia udhaifu katika jambo fulani, unajikuta watumia tu pesa zako ovyo, hakuna kheri wala baraka.
Lakini pia tukisema maneno haya haina maana kwamba mtu awe ni musrif mubadhir, mwenye kutumia ovyo katika mali yake. Usiwe namna hiyo. Wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana ash-shayatin wa kana ash-shaytanu lirabbih kafura. Pia aya nyingine inafuatia hapo hiyo, imma tu'ridanna ibtigha'a rahmatin min rabbika tarjuha faqul lahum qawlan maysura wala taj'al yadaka maghlulatan ila 'unuqik wala tabsutha kulla al-bast fataq'uda maluman mahsura. Inna rabbaka yabsutu ar-rizqa liman yasha'u wa yaqdir innahu kana bi'ibadihi khabira. Wala taqtulu awladakum khashyata imlaq nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khit'an kabira. Aya zote zinaonyesha badhr, watu kutumia ovyo ni jambo lisilofaa, lakini pia kuwa na mkono wa birika ni katika mambo pia yasiyofaa, ukafanya ubakhili katika nafsi yako na kwa ahli yako. Mali inaondolewa baraka, hutakuwa na baraka yoyote wala hutafanya chochote cha maana. Kwa hiyo wewe kuwa ni mtu wa kutoa katika mahala pake, mahala pa kheri, kusaidia watu maskini kwa kadiri ya uwezo wako. Na ukiwa namna hiyo, watadhani wale wajinga kwamba wewe ni tajiri. Kwa hali hiyo, tawassaa katika maisha, kula wewe na ahli zako, vaa, ishi, saidia, ndiyo maisha. Allah subhanahu wa ta'ala huweka baraka katika maisha, akafungua na riziki. Lakini ukiminya na Allah anakuminyia na wewe, ukiminya unaminyiwa. Hakadha. Tumalizia aya hii alifadhinia. Man dha alladhi, ni nani yule ambaye yuqridu Allah, atamkopesha Allah. Man dha alladhi, ni nani yule ambaye yuqridu Allah qardan hasana, atamkopesha Allah kukopesha kuliko kuzuri. Ni nani huyo? Fayudha'ifahu, na Allah tabaraka wa taala atamfanyia kawili yeye, atamzidishia yeye au atamuongezea yeye. Fayudha'ifahu, atamuongezea yeye. Fayudha'ifahu lahu, atamuongezea yeye. Walahu ajrun karim, na atapata yeye ujira mzuri. Man dha alladhi, ni nani ambaye yuqridu Allah, atamkopesha Allah qardan hasana, kumkopesha kuliko kuzuri. Fayudha'ifahu, na Allah atamuongezea yeye. Fayudha'ifahu lahu, na Allah atamuongezea yeye. Walahu ajrun karim, na atapata yeye ujira mzuri, ujira mzuri kabisa Allah tabaraka wa taala atampa. Kwa hiyo qardan itakuwa ni ismu masdar ya sababu yuqrid inatokana na aqrada yuqrid, na masdari yake ni iqradan. Kwa sababu qarada yuqrid, anasema yuqrid, anasema qardan, tilo nguvu hapo kwa ismu masdari hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala amewapigia mfano hawa wenye kutoa namna hii, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, mfano wale ambao wanatoa mali zao katika sabilillah, kamathali habba, ni kama mfano wa punje moja, mfano wake kama punje moja, ambatat sab'a sanabil, iliyootesha mashuke saba, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kuna katika kila shuke moja punje 100. Wallahu yudha'ifu liman yasha, na Allah humzidishia maradufu anayemtaka. Yani vile unavyotoa, ulitoa shilingi 100 wewe, lakini namna itakavyokuwa ni kama vile wewe ulichukua punje moja labda ya hindi au mtama ukaipanda, alafu ikaja ikaotesha ikatoa mashuke 7, kila shuke moja lina punje 100, kwa hiyo umepata 700 kwa punje moja tu. Ndivyo unavyotoa. Sasa kile unachokitoa wewe ukawapa mafakiri na maskini na wasiojiweza wenye kuhitajia, ukawapa watu mbalimbali katika hilo, na ukatumia wewe mwenyewe na ahli zako na watoto wako kwa kadiri alivyokuruzuku Allah tabaraka wa taala. Kile unachokitoa Kutaka wajihi wa Allah tabaraka wa taala na radhi zake, ndicho utakachokikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kimezidishwa tena, kitakuwa kimezidishwa. Na kile ulichokifanyia ubakhili ukazuia usitoe, basi kile si chako. Pesa umezirundika ya benki tu, una kazi ya kuhamisha. Leo umetoka benki hiyo nda benki ile, kutoka benki hiyo nda benki ile, kazi yako kuhamisha, tuweka akiba. Nini? Unajua watoto tutakuja kupata shida, itakuwaje kwa nawachumia mimi? Kile si chako, kile ni cha warithi, utakuja kurithi, utakuja kutumia wanapotaka wao, wakati wewe haupo. Wallahu ta'ala a'lam.